Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Zuberi MKALABOKO, tuhamie upande wa Simba. Simba walionekana kama hawawezi kutoboa dhidi ya Ahli Tripoli, dimba la Benjamin Mkapa, lakini Simba amepata ushindi wa goli 3 na Simba amefurahi sana jana. Performance ya timu kama timu umeionaje Zuberi MKALABOKO?
Nafikiri nilizungumza nawe. Mimi performance ya timu ya Simba nimeiona vizuri sana. Na mwanzo nilisema, watazamaji wa JR walikuwepo watakumbuka. Nilisema Simba wasipokuwa makini tutarudi nao kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba. Wasipokuwa makini, ilikuwa ni angalizo. Simba Sports Club coach Fadlu Davids na wachezaji wake wa kikosi wameshinda michezo yote miwili kwa nidhamu na ubora. Unajua kuna kushinda game kwa nidhamu lakini na ubora. Moja ya mechi ambayo niliitazama Simba Sports Club, na mimi nasema oil ya Ahli Tripoli, injini ya Ahli Tripoli ilinoki kule kule Libya. Hapa walikuja kuongeza oil kwenye injini iliyonoki. Kosa la wao kutokupata ushindi kwao kule. Simba kitendo cha kushikilia bomba dakika 90 kwenye ile full house, quality ya wale jamaa ya kawaida tulikuwa tunaiona, nikasema hawa wakija Dar es Salaam ni dhahama. Watapigwa kama ngoma au watapigwa hawa kama mchiriku. Unajua mchiriku ukipigwa hakuna anayekaa chini, watakuja kupigwa kama mchiriku. Kwa kweli tulikuwa umeona mechi ilivyochezwa. Unajua mechi iliyochezwa kule wanasema mental balance. Uwezo wa kuitafsiri mechi lazima uitafsiri kwenye nyakati mbili tu. Uitafsiri mechi kiufundi na mbinu. Simba walifanikiwa sana kuitafsiri mechi kimbinu kwa safu ya ulinzi. Walicheza kiufundi dakika 20 tu kule. Kipindi kilichofuata walikuwa na defend na walifanikiwa wakafaulu kutoka ule uwanja bila kufungwa. Walifahamu tukirudi nyumbani tutakwenda kubadilisha mfumo wa kucheza. Lazima tukacheze kama tunahitaji mechi. Wanasema kuna excellent performance shape, excellent game performance shape. Tutakwenda kuitengeneza timu yetu iweze kushambulia baada ya kutoka kujilinda. Ahli walikuwa wameshambulia, hawakushambuliwa. Tuliwaona eneo moja tu, wale Waarabu wale, unajua watu mpira wanauangalia katika jicho moja. Mimi nilisema, nafikiri hatukuonana juma lililopita, nilisema nikasema sidhani mimi kama Simba watafungwa hapa, na ninaona wanashinda. Isipokuwa wapi kurekebisha, nikasema tulichokiona ndicho Simba walichostahili kufanya. Lazima ucheze mechi kwa staili yako. Lakini kingine ambacho nitawaeleza watazamaji na wao watajua. Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa fine fight back performance. Timu ikifungwa hata goli moja haina maana sasa ndio imepoteza mchezo. Simba walitanguliwa kufungwa, hawakupoteza mchezo. Fine fight back performance, uwezo wao wa kutulia na kupambana mchezoni kwa nidhamu ya mbinu, kwa nidhamu ya ufundi na mahitaji na mpango wa mchezo, walikuwa katika kiwango kikubwa sana. Kitu ambacho kiliwapa faida. Walitangulia kufungwa goli lakini hawakuondoka kwenye mchezo. Ahli Tripoli walikuwa na bahati tu ya kufunga goli. Lakini nyakati zote kwenye football game, mechi ile ya jana, hawakuwa na nafasi za ubora kwenye maeneo mengi. Simba walikuwa wameweza kucheza kwa ubora kwenye maeneo mengi. Kuanzia unyang'anyaji mpira, utengenezaji nafasi na mipango kiwanjani, Simba walikuwa wako juu. Shida ilikuwa ni kwamba waliwahi kufungwa goli na goli lenyewe ni kwa set pieces. Idadi ya magoli ambayo yanafungwa mengi sana duniani katika mitindo mingi. Kwenye football magoli yanafungwa katika mitindo mingi. Lakini set pieces ni moja ya eneo ambalo linafungwa magoli mengi. Kuona mipira kutenga kama hivi na vitu kama hivyo. Sasa kilichowapa nafasi Simba ni ule ubunifu wao wa kucheza. Baada ya kugundua hilo wakarudi kwenye mpango wao. Ile fine fight back performance ndio iliwasaidia, hali ya upambanaji iliyowapa matokeo. Lakini haikuwapa kwa bahati mbaya. Nidhamu ya kwanza kujilinda na mpira, nidhamu ya pili kujilinda bila mpira, lakini tatu ni kutengeneza nafasi za kutumia, lakini na nne ni aina ya wachezaji kwenye timu yao ambao walikuwa ni basic ya timu. Mimi nasema kuna wachezaji unaweza usiwaone kiwanjani, inaweza ikawa kama mswaki, eh? Mtu unamuona tu msafi lakini bila kupiga mswaki hapa hatuwezi kuongea, kinywa kitakavyonuka. Mswaki wa Simba asiyeimbwa ni bwana mdogo Yusuf Ali Kagoma.
Kagoma huyu alikuwa anaongelewa juu.
Kagoma huyu kwanza mimi sikuwahi kudili na Kagoma kwa jicho kubwa la kiwango hicho. Kagoma ndio anaitakatisha Simba. Simba kwa misimu ya hivi karibuni ilikosa kiungo mkabaji anayekaa kwenye maeneo ya ukabaji. Unajua Kagoma havuki mstari. Yusuf havuki mstari. Kiungo mkabaji ambaye havuki mstari.
Na kaka zake wale wakina Mzamiru, kazi ipo. Yusuf havuki mstari. Yusuf haachi nafasi za back four, anadili nayo. Akipanda Kapombe, Yusuf haondoki. Akipanda Shabalala, Yusuf haondoki. Ndio maana kaka zake wanavyocheza kwenye eneo la ziada lile advance area wana enjoy. Debora Fernandes anafanya zile safari kwa uhuru kwa sababu ya Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ametengeneza kivuli kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi. Wanasema marshalling of the defense. Katengeneza kivuli, yani ana joho kwenye mstari wa mwisho. Maana yake ni nini? Ndio anaifanya timu hii ikacheza katika ubora huo. Sasa si mchezaji ambaye anacheza hivi hivi, ni mchezaji ambaye anacheza kwa kufuata maelekezo kama remote, wanasema tactical acumen player. Mchezaji ambaye anafuata maelekezo. Ana finish plays. Anamaliza mchezo kwenye kujilinda. Unataka kumaliza mchezo kuna kujilinda, finish play kwenye defense, finish play kwenye attacks. Ndio kitu ambacho anakifanya Yusuf Kagoma. Anaipa faida sana timu. Na hii unaweza kuona mbio zote watu wanasogea kule kwa sababu ya Yusuf anakaa kwenye ile mistari. Sasa ni mchezaji ambaye ameitengeneza timu kubwa. Lakini wakati mwingine anawapa uhuru hata vijana wakina Abdulrazak Hamza, Shemalon, namna ya kupanga timu, namna ya kuto kufikiwa na mipira ya hatari. Ni kazi kubwa anafanya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo mimi nasema kabisa kwamba Simba Sports Club moja ya eneo ambalo nivutia ni hilo. Lakini pili, Fadlu Davids ni kocha ambaye anajua ufundi na mbinu. Kocha anayeibadilisha timu staili ya uchezaji kick off to kick off, mpe heshima yake. Mimi nilikuwa nikiangalia makocha hapa wengi wakizawa wageni, yani timu hujui inacheza staili gani. Fadlu Davids kuna mechi anakuonyesha hivi. Alituonyesha mechi ya Yanga hapa akiona timu yake ya uchanga, lakini nimekuwa nikitoa tahadhari, dabi ijayo ngumu. Huyu Fadlu Davids katili, ana hasira, anajua mpira wa fitna kiwanjani kiufundi. Unajua kuna fitna ya kiwanjani kiufundi, tunasema ni tactical and technical cohesive coach. Kocha mbaya sana huyu.
Yanga hata kusikia.
Wanasemaje? Mbaya sana huyu Fadlu Davids. Na huyu naye ni mbaya sana. Mbaya sana. Na yule Mpanzu ndio kama umempata yule Mpanzu yule. Na anakuja dirisha dogo. Hawa Simba hawa. Mimi napenda kusema ni kitu nikumbushe. Tunasema hatusemi kwa ubaya. Sisi ni wachambuzi wa matukio. Mchambuzi anachambua matukio. Mimi sio shabiki wa timu. Kama siku ile niliongea hivi, leo nimeongea hivi, Na tuambie, kawaambie watu wako jera. Sisi ni wachambuzi wa matukio. Hakuna mchambuzi ambaye achambui matukio. Mchambuzi sio shabiki. Wewe ukiniambia mbona siku ile ulisema hivi, mimi sio shabiki kama wewe.
Wanasema MKALABOKO uliwapa Simba tahadhari.
Tahadhari. Kwa hiyo mimi nachambua nilichokiona, Simba wako perform, tunazungumzia kilicho perform. Sisi sio watu wa matukio. Tuambie kabisa wachambuzi, mimi sio mtu wa matukio. Mimi leo nikisifia timu imefanya vizuri, kesho nikisema imefanya vibaya. Sasa msitufuate fuate mkatupangia namna ya kusema. Tuambie hao, wanakuwa wanatuchambulia wachambuzi. Mimi sio mtu, mimi nifuatilie, mimi nachambua ninachokiona. Mimi nachambua incident, sichambui, mimi sio shabiki kwamba nikitimu nikisema nzuri basi hata ifungwe nitetee. Kuna wachambuzi wametuharibia kazi sisi wachambuzi wenzao.
Bora umewambia kabisa.
Sisi tunachambua mpira. Hatutachambui matukio mimi. Mimi nachambua matukio. Sichambui haya ambayo sasa yani kama shabiki sasa. Ndio maana nikwambia Simba niliwaona timu ambayo nilitazamia, lakini naona inaimarika sana katika ubora na wameonyesha kitu ambacho nilitamani nikione. Ndio maana nikasema, ndio maana nikawa nakurudia hapa nasema angalia performance ya Kagoma. Angalia kitu anachokifanya Leonel Ateba. Ateba hakuna mshambuliaji niliyemuona ana quality ya Ateba siku za hivi karibuni zaidi ya Mayele. Mna tabia mnasemaga mechi chache. Mimi Mayele nilimuona mechi moja. Pacome nilimuona mechi moja. Mechi moja tu alianzishwa Pacome dakika chache akasema huyu Yanga wamepata mtu. Mechi ya pili alivyopewa muda kila mtu kamuona. Ateba hakuna mshambuliaji nchi. Wa katikati hakuna. Hakuna. Quality hiyo hakuna. Kataeni mkubali. Mwanaume anauweka. Mwanaume ana body na mstiki. Mwanaume yule ana nguvu. Mwanaume anajua kufunga. Excellent scoring timing. Anaweza kufunga magoli ya pressure, anaweza kufunga magoli ya mbali, anaweza kufunga magoli ya ufundi. Mwanaume ana nguvu, fundi. Mwanaume ana kitu cha ziada. Tunasema ni ball screener, anaficha mpira na mwili, anaficha mwili na mpira. Lazima tuweke sasa. Kuficha mpira na mwili na mwili na mpira. Jana kuna mpira umepigwa wa juu. Yes, kizi nitakukumbusha. Ilipigwa mpira wa juu, akaipokea kwa kifua. Mpira umeenda zaidi ya mita 3. Akamficha beki akafuata mpira. Mshambuliaji wa namna ile, hata akiwa na mpira wa chini beki apigi tackle. Natamani kuona bato ya Ateba na Ibrahim Bacca, kwa sababu Ibrahim Bacca miongoni mwa mtu ambaye anamsumbua kupiga tackling ni Kibu Dennis. Sijui kama mnakumbuka incident zao. Kibu yule alikuwa fit, Kibu mkandaji. Kibu ana nguvu afu anaweza kuficha. Unajua Kibu anaweza kuficha mwili na mpira na kuficha mwili na mpira. Ni wachezaji wachache sana ambao wanatakiwa, hizo ni skills zinatakiwa mfundishe mtangu mtoto. Kibu hicho kitu anacho.
Ndio maana Kibu mechi yoyote ukimfuata kibao umemtetea faulo. Ateba hicho kitu anacho. Natamani nimuone na Baka kwa sababu kwenye football, kwenye kudefend kuna tackling za aina tatu kama si nne. Kuna slide tackle, kuna block tackle. Side tackle zinapigwa na walinzi kwa sababu unapiga mbele ya mshambuliaji. Sasa mshambuliaji mwenye akili huwezi kupiga side tackle. Anakuficha mwili na mpira, utapiga wapi? Utakupiga miguu yake, utengeze foul. Ateba nimemuona. Nataka nimuone bato yake na Baka. Kwa sababu Ateba mtu wa magharibi, kile kimo si mmekiona, lakini kimo, ana kimo, ana nguvu, ana kasi, ana pace na power. Alafu jangili, anaweza kujificha kwenye sanduku. Hiyo ni jangili kwenye sanduku. Anaweza kujificha, anaweza kufunga. Goli alilofunga yeye jana Mzize kapigia mguu kipa miguuni juzi. Sio kwa maana ndo vipi, lakini ndo tunajaribu kusema. Kwa hiyo natamani nimuone hiyo bato. Hiyo bato niambie yule anaficha mpira. Sasa nataka nimuone nione Baka atapiga tako gani sasa, tackling gani? Kwa Mohamed Baka. Kwa sababu tackling unaweza kupiga mkweli, lakini mshambuliaji mzuri upigi tackling, utacheza faulo tu penalty. Kuna mechi moja nimeona tulipata ni penalty, tumecheza mechi ya timu ya taifa. Tusababisha penalty. Unakumbuka? Alikuwa Baka yule.
Hata mechi ya juzi alicheza tackling, lakini baada ya hapo aliwaiwa na
Sasa ni kwamba anaweza Ateba hilo. Natamani nimuone na Mohamed Baka ili anionyeshe ufundi wa kudhibiti hiyo miondoko ya mtindo. Kwa hivyo Lionel ni mshambuliaji mzuri. Debora Fernandes, Mabango, Mavambo, mchezaji mzuri. Tumeona quality yao. Kapombe Shomari, bwana mdogo wa Morogoro huyu. Nasema mchezaji akipita kwenye misingi sahihi anacheza mpira muda mrefu. Shomari kapita kwenye misingi. Kapita kwenye misingi pale Moro Kids. Kituo kikubwa kabisa nchi hii ambacho nana saba nacho, kituo cha nyumbani Morogoro. Na wajua watoto pale Moro Kids, kina Shomari. Watoto wanapita Moro Kids wengi wamepitia misingi, wanacheza mpira muda mrefu. Yule unamuona Mzamiru, Abdul Shaibu Msheri, Moro Kids wale. Fanya kazi pale, Profesa Madundo Mtambo na vijana wake wako pale, watoto Dickson Job, familia za mpira zile wamepita Moro Kids wale, misingi ile ya mpira. Ndio maana wanacheza mpira kwenye base. Ni watoto wachache sana. Unajua Morogoro ndio unasema kuna vipaji, sio kuna vipaji Morogoro kuna chuo cha mpira. Wanawahi kufundisha watoto mpira wakiwa wadogo wadogo. Ukakuta watoto wa Morogoro yani ndio mkoa ambao umeweza kutumia academy kuliko hata Dar Morogoro. Mikoa mingine yote na waiga wao. Sema tu muendelezo na nini, mpira wenyewe nao mji wenyewe nao umejaa siasa ile eneo. Lakini wanarudi tena kwa sababu Moro Kids timu yao iko daraja la pili hao. Na tunataka watu wa Morogoro sasa, maana yake leo tunawaambia tutataka kutia nguvu. Kituo kirudi kwenye piki. Kwa sababu Mtibwa nao walivyodema dema watu wa Morogoro tuna hasira, mpira urudi kwenye piki. Mchu wa mpira. Kwa hiyo vijana wa Morogoro wanaweza. Anaweza. Kwa hiyo Ateba ni fundi. Unaona Kapombe onyesha ubora wake. Nishasema mimi. Kuna watu wanasema sasa Kijiri kaja kumstafisha Kapombe. Kama kumstafishaje? Kapombe ana kitu kinaitwa 10 soccer commandment. Ana amri 10 za mpira kama zilivyokuwa amri 10 za Mungu, lakini zipo 10 za mpira.
zipo 10 za mpira
10 soccer commandment. Kama una Google ka Google 10 soccer commandment. Anazo Kapombe. Katika 10 soccer commandment Kapombe anafikisha kama 6 7. Anaweza kufikisha 5 6. Lakini kuna wachezaji katika 10 soccer commandment wanazo 2 tu. Kama sisi wengine unakuta katika amri 10 za Mungu usizini imekushinda, lakini sasa 10 soccer commandment Kapombe anazo zisizopungua 5 6.
hizo kwa wachezaji wetu hapa Bongo wangapi ambao wanaweza wakawa nazo 2 3?
Huwezi 10 soccer commandment hawana. 10 soccer commandment wengi hawana kwa sababu si hawatoki kwenye misingi. 10 soccer commandment hawana.
Neno la mwisho nawaambiaje Zuberi Mkalaboko hapa, wanakuangalia wengi sana hapo. Wadau wako wanakuulizaga bwana Zuberi Mkalaboko vipi? Unawaambia nini? Tunarudi katika ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu imewaka moto. Wakubwa wanacheza klabu bingwa, wakubwa wanacheza shirikisho. Ligi kuu wanakuja kufuana tena ili mwakani warudi tena. Na sasa hivi wakubwa wanashindana alama. Unajua kuna zile alama. Ukicheza shirikisho unapata 0.5 times 5, ukicheza CAF Champions League unapata alama 1 times 5, sio? Maana yake wanashindana alama. Wakubwa wapo klabu bingwa. Wakubwa wanarudi ligi kuu. Mkubwa mwingine anashughulika na mdogo wake Zanzibar. Mkubwa mwingine anaanza na Ken Gold, nasema inaweza kuwa ni mechi ya msiba hii. Lakini wakubwa hawa bwana namba 1 namba 2 wanagombea wao ligi kuu. Yanga na Simba hawa ndio namba 1 namba 2. Ligi inarudi jamani, wakubwa hamwawezi. Wakubwa gari lishawaka. Wakubwa wakishaanza kucheza kimataifa. Huku chini watoto ambao wanyonge. Wakubwa wanakuwa na hasira sana. Shida tu ya Simba ni ile squad depth. Ukubwa wa kikosi chao umekuwa sio mpana sana. Ndio maana unaweza kata jana nilikuwa nasema juzi kwamba Simba shida yao kubwa moja tu. Hawana kitu kinaitwa juxtapositioning. Wanasema muunganisho. Timu ikitoka kwenye kuunganishwa coordination inakuja kitu kinaitwa juxtapositioning. Timu ya Simba ikifanya substitution inatoka kwenye tempo yake.
Wachezaji wanaoingia hawaifanyi timu ikakamae, inalegea. Utaona walivyocheza na kule Al Tripoli ugenini, walivyosabu za kina Ngoma, sabu za kina nani, timu ikashuka ikawa inashambuliwa. Maskini ya Mungu, jana tumshukuru golikipa tu yule aliwasaidia ile save ya mwisho ilikuwa balaa ile. Maana yake ni kwamba shida ya Simba ni ile squad depth, upana wa kikosi chao bado mdogo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kwenye eneo hili msipaniki. Fanyeni usajili wa wachezaji wanaokaribiana viwango. Viwango vya wachezaji vyao vifanane. Akitoka Ateba anaingia Valentino Mashaka. Si wanaelewa? Kwani hawaelewi kinachofanya?
Hapo umerudi kuambia ukweli.
Huo kweli na wachana hapa, na wachana, mkasirika na wachana na mnajua. Sio kama mpira wajua, natukana tu matusi. Mpira wanajua, wakikaa wanajua watu tunaambiwa ukweli wanatukasirikia. Haiwezi katoka Ateba akaingia Valentino Mashaka. Ni mchezaji mzuri bwana mdogo. Lakini sio kwa quality yenu hiyo. Sawa bwana. Haya, unatoka Debora Fernandes anaingia Okejepha. Okejepha sasa na Kevin Nashon tu. Tena Kevin Nashon alichangamka. Kevin Nashon nafasi yake ile kwa Okejepha. Ule ni usajili wa pale. Kevin Nashon ndio alikuwa akae nafasi ya Okejepha. Mchukue pale JKT Tanzania. Sio ni sababu Augustine Okejepha. Analipwa karibu milioni 8 kutoka nje. Si Kevin Nashon, kiungo Kevin Nashon yuko pale JKT Tanzania. Okejepha yule.
Sasa mimi nikushukuru sana MKALABOKO.
Unaona shida hiyo? Ndio hiyo. Sawa, haina shida. Hiyo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.